Please share this video and the others that you are watching in my channel. Share them to your friends, your WhatsApp group. You just copy the link there, share, you go to share, copy the link, and then share to your friends, share to groups. That is the only way you can assist me.
Karibu kwa maswali na majibu katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Leo ningependa tushughulikie sifa na umuhimu wa wahusika katika hadithi ya Fadhila za Punda. Mhusika wa kwanza ni Lilia. Lilia sifa yake ya kwanza ni mwenye mapenzi ya dhati. Anapompenda Luka, anafanya kila jambo kuhakikisha amempata. Anamsisitizia babake kuwa Luka pia anastahili mapenzi. Hata anapomtesa ananyenyekea kwake kwa imani kuwa atabadilika. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi ya dhati. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Ni mvumilivu. Mumewe anampiga kila mara na hata kumuumiza, lakini anajitia moyo huku akiomba kuwa atabadilika. Kwa hivyo ana uvumilivu. Ni mcha Mungu. Ana imani thabiti ya kidini. Anamweleza babake kuhusu amri ya Mungu ya mapenzi. Anakutana na Luka kanisani na anapokuwa mwovu anamwombea kwa imani kuwa atabadilika. Kwa hivyo ni mcha Mungu. Ni mpelelezi. Anapomweleza babake kuhusu Luka, anapomuona kanisani, tunaambiwa kuwa macho yake mapelelezi hayakosi kuchunguza na ulimi wake kutangaza matokeo ya uchunguzi huo. Anafahamu kuwa mumewe ana vimada wa nje licha ya kuwa anatawishwa. Kwa hivyo anapeleleza mambo. Anajua kwamba Luka ana vimada, hata ingawa alikuwa ameambiwa asitoke nyumbani wala asiongee na mtu yeyote. Yeye alifanya upelelezi wake mpaka akafahamu kwamba Luka ana vimada wengine. Ni mwoga. Anapomngoja mumewe, amejawa na hofu. Anaamuka roho mkononi na pumzi zikimwenda mbio. Mumewe anapofika baada ya kukosa simu yake, anamfungulia huku akitetemeka kwa hofu kubwa. Kwa hivyo tunamuona ni mwenye uoga. Nadhani uoga ilitokana na kile kipigo alichokuwa anapata kwa mumewe. Ndio maana siku hadithi inapoanza yuko kochini anamsubiri mumewe kwa sababu anaogopa kwamba akiwa ameenda kitandani pale akipisha, akichelewa kufungua, kwa hivyo atapata kipigo. Ndio maana sasa ana uoga, anaishi na uoga katika maisha yake. Ni mpenda amani, anafanya kila awezalo kuepuka ugomvi na mumewe. Ananyamaza anapouza kanisa. Anakatiza ukuruba na majirani kuepuka migogoro na kumwombea mumewe abadilike. Pia ni msomi, anatia bidii katika masomo yake na kufaulu katika viwango vyote hadi kufika chuo kikuu. Umuhimu wa Lilia ni kiwakilishi cha wanawake wanaokandamizwa katika jamii kwa misingi ya kijinsia. Anadhihirisha pia sura tofauti za migogoro katika jamii na jinsi inavyoathiri maisha. Pia kupitia kwake madhira yanayowapata wanawake katika ndoa yanadhihirika. Pia ni kiwakilishi cha imani na dini na nafasi yake katika jamii. Mhusika wa pili ni Luka ambaye ni mumewe Lilia. Ni mwenye bidii, anatia bidii katika kila afanyalo. Anapoanza kuhubiri anachukua muda mfupi kupata umaarufu hata kumuliko mhubiri mkuu. Licha ya kuzaliwa kimaskini, anatia bidii hadi kuwa gavana. Ni laghai, anajitia uchamungu bandia, kumbe ni muovu kupindukia. Anajiaminisha kwa babake Lilia. Anapokufa anauza kanisa na kuanza kumtesa bintiye. Anajiaminisha kwa wapiga kura pia, lakini anawapuuza wanapomchagua. Kwa hivyo ni mlaghai ama ni laghai, ana ulaghai. Ni mzinzi, licha ya kuwa na mke ana vimada wengine nje. Mkewe anapomtembelea ofisini anampata na mwanamke mwingine ambaye ni kimada wake. Anaandamana na kimada wake katika shughuli zote, huku watu wakitania kuwa ni msaidizi wake. Ni msaliti, anamsaliti mkewe Lilia kwa kumtesa licha ya penzi lake la dhati. Anamsaliti pia babake Lilia kwa kuuza kanisa lake anapofariki na kumtesa bintiye. Vile vile anasaliti dini na nafsi kwa kubadilika kuwa mwovu. Ni katili. Luka ni katili, hana hata chembe cha utu. Anampiga mkewe mara kwa mara bila huruma. Anamwacha anapozirai wala hajali. Mamake anapomwamrisha kutuma ambulensi anasita hadi anapomtishia kuripoti polisi na kumwanika kwenye kituo cha habari. Kwa hivyo Luka ni katili. Ni mnafiki, anajipendekeza kwa babake Lilia na kujitia wema. Anajinufaisha kwa kumuoa bintiye na kutajirika kupitia kanisa lake. Anawashawishi watu kumchagua kuwa gavana, lakini nia yake ni kujinufaisha. Kwa hivyo ni mnafiki. Pia ni msomi. Anakutana tena na Lilia katika chuo kikuu baada ya bidii zake katika masomo. Umuhimu wa Luka ni kiwakilishi cha viongozi wanaowatelekeza wapiga kura baada ya kuwakweza mamlakani au kuwachagua. Pia kupitia kwake ubabe dume unadhihirika na madhara yake katika jamii. Ni kiwakilishi cha wanafiki wa kidini wanaowafumba macho wengine na kuitumia kujinufaisha. Pia kupitia kwake mshahara wa watenda maovu unawasilishwa kwa msomaji. Li Imani, babake Lilia, ni mcha Mungu, ni mhubiri mkuu katika kanisa, anawalisha kondoo wa Mungu kwa neno kwa neno. Ni mwenye mapenzi ya dhati, anampenda mkewe kwa dhati. Tunaambiwa kuwa lau si uchangamfu wa bintiye, kumbukumbu za mkewe aliyempenda kwa dhati zingemsukuma kaburini. Anashindwa kabisa kuoa tena kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo kwa bibi yake. Pia anampenda bintiye kwa dhati. Kwa hivyo alikuwa na mapenzi ya dhati. Li Imani. Mwenye tahadhari, anapogundua ukaribu kati ya Luka, anahofia madhara yake kwa bintiye na kumtuma Luka upande mwingine wa nchi kuwatenganisha. Anaendelea kuwapa baraka zake kwa hisia za shauku dhidi ya Luka. Ni mwenye utu, anajitolea kumsaidia Luka kwa kila hali. Anamkaribisha nyumbani, kumlipia karo na hata kumpa Mamake kazi. Kwa hivyo ni mwenye utu, ni mwajibikaji, anatekeleza wajibu wake kila mara kama mzazi na pia kama mhubiri. Ni mlezi mwema, anamlea bintiye chini ya misingi ya kidini. Lilia anaondokea kuwa mwenye heshima na bidii na mke mwema kwa Ruka. Umuhimu wa Lee Imani ni anawasilisha nafasi ya mzazi katika malezi na maisha ya mwanawe kwa jumla. Ni kiwakilishi cha imani na dini na nafsi yake katika kujenga jamii. Anadhihirisha matatizo yanayowakumba wazazi wanaojukumika kulea wanao peke yao. Kupitia kwake, wema miongoni mwa wanajamii unadhihirika. Mama Ruka ni mwenye bidii, anajitolea kwa kila hali kumukimu mwanawe licha ya matatizo mengi. Hatimaye anapatiwa kazi na babake Lilia kunadhifisha mazingira ya kanisa. Anafanya kazi hiyo kwa weledi. Ni mwajibikaji. Anapopokea simu ya Lilia baada ya kupigwa na Ruka, anawajibika kumshughulikia kwa kumpeleka hospitalini na kumtunza. Anamshughulikia Ruka pia anapolazwa humo baada ya ajali. Ni mwerevu. Anapompigia mwanawe simu Ruka, anasita kutuma ambulensi. Anamtishia kumripoti kwa polisi na kituo cha habari, jambo linalomlazimu kumtii mara moja. Ni mwenye utu, anaacha shughuli zake na kumwendea mkaza mwanawe, anampeleka hospitalini kisha kumtunza kila mara hadi anapopata afueni. Kwa hivyo ni mwenye utu. Umuhimu wa Mama Ruka, anawakilisha majukumu na nafasi ya mzazi katika malezi na makuzi ya mwanawe. Ni kielelezo cha wakwe wanaojali masilahi ya wakaza wanao. Anadhihirisha nafasi na umuhimu wa fadhila katika jamii. Asante sana.